Usambara Mountain TV, furaha yetu daima.
Ndugu zangu, awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa siku hii ya leo. Nina furaha kubwa sana kuona umati mkubwa huu ambao mmejitokeza kuja kushuhudia tukio hili la kuweka jiwe la msingi wa shule ya msingi Profesa Riziki Shemdoe. Leo hii tumeweka historia ya ajabu ambayo haijawahi kutokea. Mmenipa heshima kubwa sana Wanangwelo, mmenipa heshima kubwa sana Wanalushoto kuiita shule hii jina langu, na leo hii mimi mwenyewe nimekuja kuweka jiwe la msingi. Shule hii imejengwa kwenye eneo hili ikiwa na madarasa 7 ya elimu ya msingi, madarasa 2 ya elimu ya awali, vyoo matundu 14, jengo la utawala ambavyo kwa ujumla wake vimegharimu shilingi milioni 351,500,000. Fedha hii ndugu zangu imeridhiwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameona kwamba Wanangwelo, wana Lushoto tunahitaji na tunafaa kuletewa mradi huu. Ukisoma lile jiwe la msingi linafurahisha sana. Linasema jiwe la msingi ya shule ya msingi Profesa Riziki Shemdoe limewekwa na Profesa Riziki Shemdoe. Na washukuru sana na niwahakikishie kwamba mimi nitakuwa mlezi wa shule hii.
Sasa jina la shule lenyewe linaitwa Profesa. Ole wako ufeli. Mmesikia wanafunzi? Wanafunzi oi! Wanafunzi mpo? Jina la shule limeanza na profesa, ole wako ufeli. Unatakiwa na wewe uwe profesa. Na ninaamini katikati yetu tutatoa maprofesa wengi sana. Lakini nikushukuru kwa kutuwekea jiwe la msingi katika madarasa haya, na tunafahamu kwamba baada ya muda mfupi ujenzi wa shule hii utakamilika kwa 100%. Tunakuahidi kuendelea kusimamia, kufuatilia, kushauri na kuhakikisha kwamba fedha ya serikali inayoletwa inatumika kama ambavyo inapaswa kutumika.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia kiasi hichi cha fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu yetu ya kata ya Ngwelo, lakini pia miundombinu hii itapunguzia wanafunzi wale ambao wanakaa umbali mrefu kufuata shule, kuwarahisishia katika upatikanaji wa elimu kiurafiki. Lakini mradi huu una majengo yasiyopungua 7 ya elimu msingi, lakini pia kuna majengo ya awali mawili ya kisasa ambayo majengo hayo yatakuwa na miundombinu ndani yake ambayo kuna furniture za madawati kwa mwanafunzi mmoja mmoja. Kila chumba kitakuwa na madawati 15 na meza yake. Kwa hiyo kwa madawati ya elimu msingi kila chumba pia kitakuwa na madawati 15 15. Halikadhalika kuna matundu ya vyoo yapatayo 6. Matundu haya kwa wasichana matatu na kwa wavulana nayo matatu. Lakini pia ndani ya matundu hayo kuna vyumba maalum kwa ajili ya wahitaji wenye wanafunzi wale wenye mahitaji maalum. Tumezingatia mahitaji maalum kwa sababu nao pia wana haki ya msingi katika kupata elimu iliyo bora.
Tabasamu la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hata leo wananchi wameshaanza kuliona, kwa sababu huu ni mwanzo na tunajua tutafikia lengo. Na ndio maana nikasema tunamwombea dua, na hizi sehemu zilizobaki maana huwezi ukamaliza moja kwa moja. Maeneo yetu sisi kinachotutesa ni jiografia nini ya maeneo yetu, eh? Maana hapa tumetumia nguvu nyingi sana kwenye ile eneo na nguvu za wananchi ndizo zilizotumika zaidi, na tunashukuru na kiasi alichotuletea, lakini bado tunahitaji mama atuangalie kwa jicho la tatu.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Riziki Mwanyemi Mwanyoka, ni mwalimu mkuu katika shule hii mpya ya Profesa Riziki Shemdoe.
Ninashukuru kupangiwa katika shule hii ambayo ni shule mpya. Kiufupi pia tunashukuru na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru Mama Samia kwa miundombinu mizuri ambayo ameitengenezea kwa ajili ya wanafunzi wa shule hii. Niahidi tu kama mwalimu mkuu wa shule hii nitahakikisha kwamba wanafunzi wanaosoma katika shule hii yetu mpya watakuwa na kiwango kikubwa cha taaluma na matokeo makubwa, na pia naiahidi serikali kwamba sitaangusha pamoja na stafu yangu, tutahakikisha kwamba tutatekeleza majukumu yetu kama tulivyopangiwa na serikali na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu inayojitosheleza na yenye msingi bora katika maisha yao ya kila siku.
Kwa majina naitwa Mwanakombo Idrisa, natokea shule ya msingi Ngwelo. Nitahamia katika hii shule ya Profesa Riziki na madarasa yatanisaidia kutimiza ndoto yangu ya daktari. Tunaomba sana walimu waje kwa wingi na tutafanya vizuri katika masomo yetu.
Usambara Mountain TV, furaha yetu daima.